Rais wa Croatia Zoran Milanovic alikosoa hatua za washirika wa NATO kutoa vifaru kwa Ukraine na kuita kuwa ni wazimu, huku akikashifu uungwaji mkono wa nchi za magharibi kwa Kiev katika kukomesha uvamizi wa Russia wa karibu mwaka mzima sasa. Ninapinga kupeleka silaha zozote hatari huko, inaongeza muda wa vita, Milanovic aliwaambia waandishi wa habari katika mji wa Petrinja. Lengo ni nini? Kuiharibu Russia au mabadiliko ya serikali? Pia kuna mazungumzo ya kuisambaratisha Russia, huu ni wazimu. Milanovic, kiongozi wa taifa jipya zaidi mwanachama Umoja wa Ulaya, amekosoa mara kwa mara ushiriki wa nchi za magharibi katika vita hivyo. Wiki iliyopita alisisitiza msimamo wake kwamba Russia inasuluhisha migongano yake na Marekani kupitia Ukraine na kwamba vita vitatatuliwa kati ya Marekani na Russia, shirika la CNN limeripoti. Kauli zake zinakuja baada ya Marekani na washirika wa NATO ikiwa ni pamoja na Ujerumani wiki iliyopita kusema kuwa watatuma vifaru vya kisasa nchini Ukraine na kuzindua zana mpya zenye nguvu katika juhudi za Kiev kutwaa tena maeneo yaliyotekwa na Russia. Katika utetezi wake kuhusu kwa nini Croatia isingetoa msaada wa kijeshi kwa Kiev, Milanovic alilaani uamuzi wa Ujerumani wa kutoa vifaru vya Leopard 2. Licha ya rais wa Ukraine Zelensky kutangaza lengo la kuirejesha Crimea katika utawala wa Kiev, Milanovic pia alisema rasi ya Bahari Nyeusi iliyotwaliwa na Moscow mwaka 2014 itasalia kuwa sehemu ya Russia. Ni wazi kwamba Crimea haitakuwa tena sehemu ya Ukraine, alisema.